Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni mgombea mwenza wa kiti cha urais, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi amekemea vikali tabia ya baadhi ya wabunge kupitisha fomu kwa wajumbe kujiorodhesha kwa lengo la kuwa mgombea pekee. Amesisitiza kuwa jambo hilo halipo ndani ya utaratibu wa chama na kwamba wale watakaobainika kujihusisha na vitendo hivyo watachukuliwa hatua, ikiwa ni pamoja na kuenguliwa kugombea katika uchaguzi ujao. Dr. Nchimbi ametoa kauli hiyo leo Jumatano Februari 19, 2025 jijini Dodoma wakati akifungua mafunzo kwa watendaji kata na makatibu tawi wa mkoa wa Dodoma. Ameeleza kuwa wanachama wote wana haki ya kugombea na kwamba matamko yasiyo rasmi yanayohamasishwa kwenye maeneo mbalimbali hayataathiri mchakato wa uchaguzi ndani ya chama. Deus Mwea wa COK TV Habari.
Ya matukio ambayo yanaondoka katika dhamira nzuri ya mkutano mkuu wa CCM, yanaondoa dhamira nzuri ya vikao vya chama chetu ambavyo vimefanya mabadiliko makubwa. Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorozesha kutaka apitishwe kuwa mgombea pekee. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Kwa nasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee, waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea, na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi. Lakini vile vile umeanza utaratibu wa watu wanaotamani kuwa wagombea kutengeneza matukio mbalimbali kwenye maeneo. Mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki mwaka 70, anaalika wajumbe 3000, na kumbukumbu ya mama yake anatoa na posho kwenye kumbukumbu ya mama yake. Sasa nataka wako wengine anasema birthday, sherehe yake ya kuzaliwa, anaalika watu 900, anatoa na posho. Waaliko wote wamevaa na sare za CCM. Sasa hapa imezaliwa CCM, umezaliwa wewe. Na wako wengine, yuko mmoja majuzi hapa amefanya sherehe ya kumbukumbu ya ndoa na mke wake, anasema ndoa miaka 9 ya ndoa, wakati wana miaka 3 toka wamefunga ndoa, ili kuonyesha kwamba kuna jambo kubwa la kufanya pale. Nasema nataka wajue kwamba CCM ina mfumo wa kufuatilia kila kinachotokea. Nataka wale wanaofanya hivi wajue kwamba tunachukua kumbukumbu ya matukio wanayoyafanya, na ni kumbukumbu hizo zitakachofanya waje washangae kilichotokea ni nini, kwa sababu kwa hakika tutaengua majina yao. Labda kama wana hamu sana ya kutumia hela zao kama sadaka, wamejisikia tu kugawa na hawahitaji chochote katika chama chetu wala serikali yetu, waendelee, tunawatakia heri. Lakini kama wanataka wagombee na visingizio vya kumbukumbu ya kuzaliwa, kumkumbuka marehemu bibi na kumbukumbu ya ndoa, waendelee tu, tunawafuatilia. Na hata wale waliotengeneza ma NGO ambayo yanazunguka sasa, NGO inafanya hamasa na kutoa posho, tunawafuatilia, waendelee tu. Hatukasiriki viongozi wetu wakipata posho, tunafurahi sana mnatoa posho kwa viongozi wetu, lakini hiyo posho haitakuwa kisingizio cha kukuteua wewe mtoa rushwa kuwa kiongozi wa chama chetu. Kwa sababu kwanza uzoefu umeonyesha watu wanaogawa fedha kirahisi namna hiyo, fedha zenyewe wametuibia sisi wenyewe. Kwa hiyo akiturudishia sio tatizo kubwa sana.